Anasema Muadh, yarfa'u Allahu bil ilmi aqwaman, Allah anawanyanyua kwa ilmu watu. Allah anawanyanyua kwa ilmu watu. Anawanyanyua kwa ilmu watu, fayaj'aluhum linnasi qada, Allah anawajalia hao watu wenye ilmu, Allah anawafanya kuwa ndio viongozi, viongozi wa misikiti, wa madaris, viongozi wa jumuiyati mbalimbali za Waislamu, viongozi wa kinchi wanasema mambo ya Waislamu, watakiwa wawe ni watu wasomi, wao wamesoma, wana ilmu. Allah subhanahu wa ta'ala kwa ilmu anawanyanyua watu na wanawafanya viongozi wa imma, na wanafanya ndio maimamu, kwa maana ndio wanaoongoza wengine. Yahtaduna bihim, watu wanaongoka kupitia maulama, watu waliosoma. Wayantahuna ila ra'ihim, lakini watu watakiwa wakome, waishie, wakome mambo yao kwenye rai za maulama, rai za wasomi. Yani wewe mambo yako usimalize nyumbani, watakiwa utafute msomi wa kweli, mambo yako umalize kupitia msomi. Wewe sio msomi, mimi nina kadhaa na kadhaa na kadhaa na kadhaa, nitakufanya hili hili kwa mujibu wa mafunzo ya dini yetu. Hili jambo likoje? Ndio jamii yatakiwa iishi hivyo, ijue kuna watu ni wasomi, kwanza wawepo wasomi, ijue nafasi ya wasomi, mambo yao wakome kwa rai au waishilizie, wayamalize kwa rai za maulama, rai za wasomi. Haya ndio maneno ya Muadh ibn Jabal. Ndugu zanguni, maulama wana nafasi kubwa sana katika jamii yoyote, na miongoni mwa misingi ya ahli sunna ni kuwatukuza maulama. Miongoni mwa misingi ya ahli sunna ni kuwatukuza ahlul ilm, maulama. Jambo hili kwa ahli sunna laeleweka, na mara kwa mara mashekhe zetu katika minasabati mbalimbali wanaeleza heshima ya maulama, na Allah subhanahu wa ta'ala ameitaja, yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Allah anawanyanyua au atawanyanyua wale ambao wameamini katika nyinyi na wale waliopewa ilmu daraja. Maulama wana nafasi kubwa sana katika kuiongoza jamii. Maulama ndio warathatul anbiya, wa innal anbiya lam yuwarrithu dinaran wala dirhama inma warathu al-ilma faman akhadhahu akhadhahu bihadhin wafir, وكما قال عليه الصلاة والسلام. Maulama ndio warithi wa mitume, wamerithi, na mitume haikurithisha dinar wala dirham. Mitume haikurithisha watu mali, mitume imerithisha watu ilmu. Atakayechukua ilmu, akaichukua mirathi al-anbiya, mirathi ya mitume, mtu huyo amechukua jambo hilo kwa hadhi iliyokuwa kubwa, amechukua hadhi kubwa sana. Al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah katika Miftah Dar Saada ana maneno anayasema, fahadha min a'zam al-manaqib li ahli al-ilm. Haya lafudhi hili la hadithi nilisoma hapo juu, العلماء ورثة الأنبياء, anasema al-Imam Ibn al-Qayyim, fahadha min a'zam al-manaqib li ahli al-ilm, hili ni katika sifa bora, sifa nzuri za juu kabisa au kubwa kabisa kwa ahli al-ilm. Fa innal anbiyaa khairu khalqi Allah ta'ala, kwa sababu al-anbiya, manabii, ndio bora ya viumbe vya Allah. Fawarathatuhum, kwa warithi wa manabii, khairul khalqi ba'dahum, wao ndio bora ya viumbe baada ya mitume.
Yani wale waliochukua mirathi kutoka kwa mtume, waliomrithi au waliorithi mitume, wale ni bora ya viumbe baada ya mitume. Kwa kuwa mitume ndio bora ya viumbe, basi waliorithi ile mirathi ya al-anbiya wao ndio bora ya viumbe baada ya nani? Ya manabii. Pamoja na maneno ya Imam Ibn al-Qayyim, walamma kana kullu mawruthin, pale ilipokuwa kila anayerithiwa, yantaqilu mirathuhu ila warathatihi, kila anayerithiwa ile mirathi yake yahama yenda kwa wale wanaomrithi. Idh humu alladhina yaqumuna maqamahu min ba'di, sababu wale wanaorithi mirathi ya wazee wao, mfano amekufa baba au mama, wale warithi wale ndio wanasimama sehemu ya yule wanayemrithi baada yake. Walam yakun ba'da ar-rusul, na hakukuwa baada ya mitume, man yaqumu maqamahu au maqamahum, hakukuwa baada ya mitume au baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yule ambaye atasimama maqam, sehemu ile ambayo walikuwa wamesimama al-anbiya au amesimama mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fi tabligh, katika kufikisha ma ursilu bihi, yale ambao wametumilizwa wale mitume, illa al-ulama, isipokuwa wanaochuoni. Mtume sallam ameshafariki na wahai umekatika na mitume ishamalizika. Watakaosimama maqamu ya al-anbiya ni al-ulama, anasema al-Imam Ibn al-Qayyim. Na wao ndio wamechukua mirathi ya al-anbiya. Kwa kuwa al-anbiya ndio bora, na wao watakuwa ndio bora ya viumbe baada ya nani? Ya al-anbiya. Sikiliza maneno ya wanaochuoni, alafu utasikia harufu mbaya za watu mahizbi, namna wasivyoelewa maneno ya wanaochuoni, wasivyotaka kuifuata haki. Maulama ndio bora ya viumbe baada ya al-anbiya. Kwa sababu gani? Sababu wao wamechukua mirathi ya nani? Ya al-anbiya, na al-anbiya wao ndio bora ya viumbe. Tuko pamoja? Kanu ahaqqa an-nas, basi wao wamekuwa ndio ahaqqa an-nasi bimirathihim. Maulama ndio wana haki zaidi kwa watu kwa mirathi ya al-anbiya. Wa fi hadha tanbih, anasema al-Imam al-Qayyim, na katika hili kuna tanbihi, kuna angalizo, kuna uzinduzi, ala annahum aqrabu an-nas ilayhim, kwamba hawa sasa maulama hawa ndio watu wa karibu wa manabii. Kwa nini? Fa innal miratha, kwa sababu hakika mirath inma yakunu liaqrabi an-nasi ila al-mawruth, mirathi yawa kwa wale watu wa karibu wanaerithiwa, au sio jamani? Akifa baba wanaorithi kuna watoto, mke, hivi kama kuna mama wa yule baba alokufa au kadha, wale watu wa karibu ndio wanaomrithi. Haizi toka mtu wa mbali huko. Hata kama shekhe lako limekufundisha Sahihi Bukhari, Sahihi Muslim, lakini kafa baba yako na wewe ni mtoto wa kiume, matha uko peke yako, mali zote hapo wewe. Sasa utaamua tu hii sadaka ngoja nimpelekee shekhe wangu kwenye magari 10, ngoja shekhe wangu nimpe moja na yule shekhe wangu yule nimpe nyumba moja, lakini mali zote utarithishwa wewe, sababu wewe ndo aqrabu nas lilmawruth, wewe ndo mtu wa karibu kwa yule anayerithiwa. Angalia al-Imam al-Qayyim anafanya istinbat. Hivyo pia watu wa karibu wa mitume ni kina nani? Ni al-ulama, kwa sababu wao ndio wamechukua mirathi ya al-anbiya. Na kama katika mambo ya kidunia kwamba warithi ni watu wa karibu wanayerithiwa, basi al-ulama ndio watu wa karibu wanayerithiwa, na wanaorithiwa hapa ni nani? Ni al-anbiya. Tuko pamoja wazee? Alafu jitokeze jitu jinga eti liseme tu, kwani wewe Ibn Baz si kipofu tu? Tumeyasikia maneno haya kwa vijana wa kikhawarij sana sana, na tuwasikia watu wengine walikuwa na chuki binafsi. Yule bwana mtablighi mmoja kule Tanzania Kwamba fatawa hizi za maulama kuhusiana na tablighi ni chuki binafsi, wana chuki tu watu wa fatawa huku wana chuki tena ya kuwachukia Wahindi, kwa vile alioanzisha jamaatu tablighi ni Muhindi. Mtu amemaliza thanawi tena kwenye madrasa aambiwa inasibisha na sunna, atamka maneno haya mbele za watu msikitini, watu wamekaa. Jambo baya ambalo tutaona athari yake. Jamii watu maawamu wanadharau maulama. Kutoka hapo mtu ana chuki tu, hamna chochote, ukimtaja shekha ondoka, shekhe gani? Watu wanapoa misikiti wanazungumza mambo machafu. Maulama kina al-Imam Ibn al-Qayyim, watu waliomaliza umri wao katika dini wasema haya tena kwa mujibu wa adilla. Atokea mtu mjinga kamaliza thanawi, apewa msikiti azungumza maneno mabaya ya kuwasema wanaochuoni, au atokea mudiru azungumza maneno baya kwa ahlul ilm. Anasema al-Imam Ibn al-Qayyim, fa inna al-miratha inma yakunu liaqrabi an-nas ila al-mawruth, wa hadha kama thabata fi mirathi ad-dunya wad-darahim. Hili kama lilivyothibiti katika mambo ya dunia na darahim, pesa na mali. Fakadhalika huwa mirathu an-nubuwa, basi hivyo hivyo ndio mirathi an-nubuwa, wanaorithi ilmu itokayo kwa al-anbiya, hao ndio watu wa karibu wa manabii. Wallahu yahtassu bi rahmatihi man yasha. Al-Imam Al-Qayyim anasema na Allah anawahusisha kwa rahma zake wale anaowataka, si watu wote. Fihi aidan, anaendelea kusema pia katika hii hadithi kuna kitu, yani kuna tambihi, kuna amru lil umma, kuna amri kwa umma, yani umma unaamrishwa bitaatihim, kuwatii maulama, wahtiramihim, na kuwaheshimu maulama, wa ta'zirihim, na kuwatukuza, kuwaheshimu, kuwaunga mkono, kuwasapoti, kuwatia nguvu maulama, wa tawqirihim, na kuwaheshimu, wa ijlal, kuwatukuza maulama, wa ijlalihim, fa innahum warathatu man hadhihi ba'd huquqihim. Fa innahum, kwa sababu wao warathatu man hadhihi ba'd huquqihim, wao kwa sababu warithi wa wale ambao hizi ndio baadhi ya haki zao. Ala al-umma, kwa umma. Al-anbiya ndio warithi wa wale ambao wana haki kubwa kwa umma ambao ni al-anbiya. Sasa hao wamerithi ilmu kutoka kwa al-anbiya. Wa khulafa'uhum, na maulama ndio makhalifa wal anbiya fihim, kwa hao al-anbiya. Wa fihi tanbihun, pia ndani yake kwenye hadithi hii kuna tanbihi ala anna mahabbatahum min ad-din. Tusikilizane, msije mkaghurishwa na wa mahizbi au ahlul bid'ah wote kwa asnafi zao wamewadharau maulama, si mashia, si masufi. Sikiliza, sufi waweza msemea maneno ya alim tena katika sahaba. Kimfano al-Imam Ibn Abbas radhiallahu ta'ala anhuma, katika riwaya ameipokea al-Imam al-Baihaqi, anasema hivi: ad-dufu haramu, dufu haramu. Na mlango ulioruhusiwa dufu ni mlango finyu kwa wanawake katika minasaba maalum ya afrah. Huyu ni Ibn Abbas. Anasema al-kuba, kuba ni at-tablu, haram. Anasema mizmar, ile nai nzumari wasoma watu kwenye maulidi, kwenye samaa, na kitu wanaita samaa, japo ita samai wenyewe, samaa. Anasema haram. Haya ni maneno ya nani? Ya Ibn Abbas. Ameyataja al-Imam al-Baihaqi ambaye ni mshafi. Waweza mpa mtu yeye akawasikiliza maneno ya shekhe wake. Yani alim katika ashabi Rasulillah anasema dufu haram, lakini unamkuta mwanaume akaa piga dufu, na ukimwambia yeye ana maneno ya shekhe, ana shekhe lake. Naweza kukuuliza, kwa hiyo mashekhe wote hawakusoma? Yani alhabibu fulani hakusoma, kwa hiyo atakwenda motoni? Angalia azidi kwenda masavogomea. Qala Ibn Abbas yasema hivi, lakini kabla dhalika sema na mtume kuhusiana maasif haram. Hizi alati zote za muziki si haram, na naisi katika mizumari.
Siingia yeye maneno ya mtume, maneno ya maulama, masahaba, hana time na watu wako hivyo. Hawana wakati, hawana heshima, hawaelewi, yani wanaishi tu wao kivolo volo, bora siku zende. Sheikh wake yule wa tariqa ana nafasi kubwa kuliko bwana mtume sallallahu alaihi wasallam, nafasi kubwa kuliko masahaba na tabi'un, ulama, aimma. Anasema fihi tanbihu ala anna mahabbatahu min ad-din, kuwapenda maulama ni katika dini. Sasa akatokea mtu akawadharau maulama, ukamuunga mkono, umekwenda na maji. Makundi yote ya bid'a wanawadharau wanawachuoni, si mashia. Mashia hawakuungana na masahaba kwa lolote, tafsiri zao zote inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqara, wanasema ni Aisha. Yani baqara pale nani? Eti Aisha. Angalia ujinga hawa watu kule walikwenda wakati wa Musa. Subhanallah. Ambwa yule nani? Ni Aisha. Tafsiri hiyo kasema na wao hawana wakati. Wao wana tafsiri zao na maulama hawana nafasi. Ukienda masufi ndo usiseme hadithu wala haraj. Hawana haja. Wao wale mashekhe zao wamefanya takdis kwa wale mashekhe zao na kuona wana ilmu kubwa. Wengine wakafikia, kuna bwana mmoja anasema kama huko kuna bazi, hapa pana bazawati. Kama huko Saudia kuna Ibn Bazi, huna fihi bazawati. Basi na hakuna chochote wallahi. Ukimsikiliza mtu hivyo anavyosema hata huelewi. Hiyo ilmu ukimsikiliza labda kwenye lugha tu na kusoma mashairi na kutunga kasida waweza wengine, lakini ilmu za usuli hamna chochote. Huyo huyo mtu asema basi mimi nitaingia na shekhe langu motoni, nitakwenda kumwambia kumbe hii ilikuwa haramu, wewe hunambii. Shekhe huyo tena ambwa shekhe kakaa miaka 40 chini ya mwembe, miaka 40 afundishwa. Na wengine mashekhe zetu hata mashekhe videvu wamekwenda Saudia, wamepewa eti certificate zina rangi tatu, blue, nyekundu. Naam, fihi tanbihun ala anna mahabbatahum min ad-din wa bughdahum munafil lid-din, na kuwachukia wanawachuoni ni jambo linalopingana na dini. Kuwapenda wanawachuoni ni dini, na jambo la kuwachukia wanawachuoni lapingana na dini. Kina Salim Barahiani hao. Salim Barahiani kule Tanzania mamjua, hizbi mkubwa kabisa. Hivi karibuni nimesema siku mbili hizi mashekhe walikuwepo kule. Mimi roho ilikuwa ya niuma, niko pale Msambweni, roho ya niuma, bwana ajua. Roho ya niuma. Ametukana wazi, sababu sisi tuna ushahidi toka mwaka 2000 twasoma kwenye mahadi ya Salim Barahiani, tuna mambo mengi tuyajua. Hayo mapambano na dawa tu salafia, sisi tuko ndo wanafunzi toka mbele. Tukana Sheikh Muqbil kama mtu mmoja mjinga hivi. Huyu alikuwa khariji, ajisemea tu. Na ndio maana huyu Kasim Mafuta alikwenda huko akaja na zile ukhawariji ghulu ya Sheikh wake. Ajisemea tu. Sheikh Muqbil wewe. Hebu tazameni khairi aliyoifanya Sheikh Muqbil katika nchi ya Yemen. Ashuhudiwa na maulama. Kazi aliyoifanya Sheikh Rabi amefia kusema toka zama za Abdul Razzaq As-San'ani, katika mtu alobarikiwa katika ilmu na da'wa na khairi ya sunna ni Sheikh Muqbil. Leo atokea mtu mmoja Salim Barahiani mjinga, mudiru wa taasisi tena kubwa ya kidini, asema huyu alikuwa khariji, alikuwa hana elimu yoyote zaidi ya mambo ya hadithi tu. Tukupe fatawa wewe za Sheikh Muqbil. Wanafunzi wake wameandika fiqh al-Imam Muqbil, zipo mujalladat na mno, lakini mtu ajitupia tu.
Alafu eti asema yeye na wenzio walivyotoka Saudia walikuja na ilmu sahihi na akida sahihi ya Ahlus Sunna wal Jamaa as-salafiyin. Salafi utamtukana Sheikh Muqbil, salafi utamtukana Sheikh Muhammad Aman al-Jami, salafi utamtukana Sheikh Rabi'. Matusi ya wazi kabisa. Afu asema mwenyewe kidogo tu, hakusema sana, kidogo. Lakini baba yako umemsema mangapi bwana? Baba yako ulimsema sana. Utusi wa baba yako mbona watu huoni hata hiyo nusu ya kidogo? Lakini maulama mtu asema tu, sababu amekosa maelekezo haya maulama. Kuwapenda wanawachuoni ni dini na kuwachukia wanawachuoni ni jambo la pingana na dini. Sasa kama huyu Salim Barahiani na wengineo wako wengi, sio hawa tu matablighi na kadha, hawana maulama wao, wanakwenda tu. Hawana kwenda. Tazama tablighi, hawana maulama, hawana alimu hata mmoja duniani. Tablighi, kundi lote la matablighi hawana alimu hata mmoja ulisema naye, wao wenda tu. Wazee India, Pakistan, Bangladesh, IPB. India, Pakistan, Bangladesh kwa wazee ndio wanachukua fikra, wazee wa fikra, fikra wachukua huko. Hawana alimu hata mmoja fil alam. Ikhwanul Muslimun hawana alimu hata mmoja ulisema naye. Hizbu Tahariri hawana alimu hata mmoja. Masufi pia hawana alimu. Umesimama nani upande wao? Sasa mtu anakuja kwa harufu ya sunna kuwaghuri watu na kuwadanganya watu. Na hawa ndio watu wabaya zaidi kuliko masufi katika mlango huu. Sababu watu waweza kumuona ana ndevu ni mtu wa sunna, apinga maulidi, apinga hitima, lakini akaa awatusi maulama. Huyu atakiwa sisi tuvunje kazi. Kuwapenda wanawachuoni ni katika dini, al-Imam al-Qayyim anasema, na kuwachukia jambo hilo la pingana na dini. Kama huwa thabitun, kama jambo hilo linavyothibiti, limauruthihim, kwa wale wanaorithiwa. Kuwapenda manabii ni dini au sio dini? Ni dini. Na kuwachukia manabii ni jambo la kinzana na nini? Na dini. Na waliorithi mirathi ya al-anbiya, kuwapenda ni dini na kuwachukia ni jambo la kinzana na dini. Mtu ameng'ang'ana miaka na mikaka zaidi ya miaka 15, yale yale aliyosema sema. Sasa wewe umesema na nani? Maulama wasema hivi. Kila siku kwamba maulama wasema hivi. Halafu wewe wasema mtu wa sunna. Mbona huko na maulama? Yani mtu semtukana Sheikh Muhammad Aman al-Jami kaleta salafia jadida au kaleta al-Jamia. Sasa wale walioishi naye kina Sheikh Fauzani, kina Sheikh Rabi'i, kina au huyo Rabi'i ndio pia naye anomtia humo, wale maulama wengine kina Sheikh Al-Uthaymeen wanaeleza hakuna hilo jambo. Mtu anodai yeye anasema yeye ndo salafi original, sababu anasema yeye ndo salafi original. Maana wengine majadida, yeye ndo original pure khalis. Sasa mbona wewe huko na maulama? Hawa si ndo aima? Kina Imam Ibn Qayyim hawa si ndo aima wa masalafi? Si ndo wanaeleza haya? Wewe uko na nani? Alafu atokea mtu mwingine eti atetea huyu. Bwana kama jahazi mpakwa sifa hii. Sifa mnajua nyewe? Sifa nkitu chanuka sangine hapa kwa ngarawa. Matumbo ya mnyama samaki anaitwa papa. Yaekwa yale ya oza, kama unakwenda pwani siku ya pakwa ngarawa waweza kimbia harufu yake. Kama yani kwa mfano huu bara, yani kama nchombo ngarawa imepakwa sifa, huwezi kuisafisha. Huwezi, yanuka. Mangarawa yanuka. Na kule kunuka ndio imekuwa sifa ya ngarawa. Ili ngarawa idumu wenyewe waona waitie ile kitu cha kunuka. Sasa sifa ya Barahiani ni kunuka. Sasa akitokea mtu ataka kumsafisha atapata taabu sana. Sababu miaka ni mingi, maneno haya haya na ana mengi. La ilaha illa Allah. Ni aibu kwa mtu anajinasibisha na sunna alafu anasimama yeye ndio wa kwanza kuwatukana wana wachuoni wa ahli sunna. Anasema wakadhalika, na hivyo hivyo muadatahum, kuwafanyia uadui ulama, wa muharabatahum, na kuwapiga vita maulama, muadatun wa muharabatun lillah, ni sawa na kumfanyia uadui Allah Na kumpiga vita Allah subhanahu wa ta'ala, kama huwa fi mawruthihim, kama vile ilivyo kwa wale waliorithiwa ambao ni al-anbiya. Anasema qala Ali radhiyallahu anhu, al-Imam al-Qayyim anasema Ali amesema hivi, mahabbatul ulama'i dinun yudanu bihi, kuwapenda maulama, mahabbatul ulama dinun yudanu bihi. Haya ni maneno ya nani? Ya Ali bin Abi Talib. Sasa wewe Barahiani na wengineo katika mahizbi, chagueni maneno ya kufuata. Kama maneno ya masahaba wanasema kuwapenda maulama, labda hawa wote wanaowakashifu si maulama, waseme hivi. Alafu tuseme alim ni nani? Tuambie katika asri hizi maulama ni kina nani wa ahli sunna? Kuwapenda maulama ni dini yudanu bihi. Ndugu zanguni, ahlul ahwa katika jambo ambalo baya kabisa wanalifanya ni jambo la kutengeneza mazingira kwa watu ya kuwachukia wanawachuoni, na ni katika baadhi ya asalib zao za kuweza kufanya takrir ya yale yao wanayotaka, kupitisha bid'a zao, kueneza bid'a zao. Wanatengeneza mazingira watu wawe hawana marjaia, hawana pa kurudi, hawana kuheshimu, alafu wao wanachukua nafasi kama vile wao ndo wasomi. Miongoni mwa tabia zao ni intiqasul ulama. Wanawadogesha wanawachuoni na kuwaangusha wanachuoni, na hilo ni jambo la watu wa bid'a walianza siku nyingi. Watu katika Mu'tazila, al-Imam Ash-Shatibi katika al-I'tisam amenukuu, imenukuliwa anasema kuna mmoja katika ahlul kalam alipokuwa anataka kufanya takrir, kuyapitisha na kuyaeneza mambo yake ya ilmu al-kalam, alichoanza kuwaambia watu alisema ilmu, inna ilma ash-Shafi'i wa Abi Hanifata jumlatuhu la yakhruj au jumlatahu la yakhruj min sarawil al-mar'a. Elimu yote ya Shafi'i, ilmu ya Abi Hanifa haitoki, haipituki nguo ile ya ndani, suruali ya mwanamke. Yani maana yake wale kina Imam Shafi'i wanachokijua ni mambo ya hedhi na nifasi. Haya mambo hayakuanza leo. Mu'tazila, baadhi ya Mu'tazila walikuwa na maneno haya mengi ya kuwakebehi maulama. Si washawaangusha miamba katika zama? Kwa wakishaangusha hivyo basi wao ndio wanachukua ile nafasi ya maulama. Hii ni katika tabia mbaya sana waliokuwa nayo. Mnaona watu walioangusha maulama, alafu maulama wa makhawarij wakawa ni kina Osama bin Laden, ni kina Ayman al-Zawahir na wengineo katika miji hii, wakasimama kama ndio maulama vijana, tizama shekhe yule ndio shekhe. Hawajui huko washambwa kina Ibn Baz vipofu, hawajui yanayoendelea, hawana ilmu. Hawa ni ulama wa hedhi tu, ulama salatin. Bas kwa mashekhe ni kina Ayman al-Zawahir, kina Aulaqi na wengineo, hao ndio maulama mashekhe. Si huko ukija kwa masufi ndio hivyo hivyo, wamewakata watu wao, wana watu wao wajinga ukiwatazama, lakini ndio wamewafanya wasomi wao. Mtu aweza akatukuzwa shekhe. Hawa tuliowasikia huko waliosema ibadi, akasema hii ni nini? Ya nini? Ya nisba. Ha, wapi na wapi mkichekesho, lakini shekhe bonge la msikiti. Sababu si makosa arudia mara ya pili, mara hiyo ibadi yarejea tu ya uya nisba. Lakini shekhe huyu yaweza wachwa maneno ya Ibn Abbas. Huyu atasema mwenye herizi yafaa, shamsikiza. Aweza sema herizi yafaa. Mtume anasema nita'allaqa tamimatan faqad ashraka, yasema yafaa. Hii ndio tulofikia sisi hapa. Yani watu maulama, watu wasomi hawana nafasi, wajinga ndio kwa nafasi. Kisha ukaweza kulegeza mdomo tu, kuna staili ya kuongea ukiweza kidogo na maneno matamu na nini, na vile hugusi gusi watu na watu wengine hawapendi kuguswa, basi ndio misikiti wanaoipenda. Hataki kusema. Laini. Takae sehemu ya kama asikiliza Juma Balo taarabu kutoka hapa huko ala mrungi taratibu, ukisema watu ya Kila mmoja ana lake na lake, hili ni la dini, ni letu. So kila hili sio yako, hili sisi hatujasema nyumba yako, tunasema dini, dini ni yetu. Si kila mmoja na lake. Tabia hii mbaya ya watu wa bid'a kuwadogosha maulama na kuchukua nafasi wao kama vile maulama. Kadhalika suu dhanni kwa maulama, kuwadhania vibaya maulama na kuijengesha au kulijengesha jambo hilo kwa mujitama, ili mujitama iwadhanie vibaya maulama. Lakini husni dhanni na kwenda kwenye nafsi zao, wao wanaweza wakasema lolote. Sasa atokea mtu awaacha maulama, lakini asikiliza yule ambaye sio alim, lakini kwa sababu ametengeneza mazingira ya kuwadhania vibaya maulama na kuziweza kudhanisha nafsi zao kwa jamii, kwa wao wanasimama nafasi ya maulama. Na ukiona mtu wa bid'a yuastadil, anayachukua maneno ya mwanachuoni wa haki, basi ukifuatilia kwa hakika ima amefanya batar katika kalamu, geuza geuza, au kuchukua baadhi ya maneno, kuwasikia mahizbi watu wa bid'a, qala al-Albani, fuatilia vizuri, imma kageuza au kavunja vunja, kayachukua anayotaka kayaacha mbele ya nyuma, kama tabia ya Kiyahudi. Hafiki kama ni fatawa aweza asifike mwisho, au maneno mujmal ya alim ambao wakati mwingine yanahitaji ubainifu, aweza akastadili nayo. Lakini kwa ujumla hawana heshima na maulama. Wakiwa wana maslahi yao, wana mambo yao, wana fatawa zao, wana mambo watakufanya, watasema qala al-Albani, qala Uthaymeen. Na hiyo tabia tumeiona, sababu huyu Barahiani, huyo Sheikh al-Albani alikuwa akimueleza katika sifatu salah na akisomesha na mambo ya kutingisha vidole, shekhe mkubwa kwenye mambo yake. Lakini akirejeshwa katika haya mengine, Sheikh al-Albani kasema hivi kuhusu Sheikh Muhammad Aman al-Jami, hana nafasi. Hii ndio tabia ya mahizbi ya watu wa bid'a. Kwenye masalihi yao ni maulama, na wakitaka wakati mwingine kuwarudi watu wa haki kwa fatawa zao, basi ujue ukitazama ukifuatilia wanasema ahlul ilm, ima wamefanya batr na al-ijtiza, kwa maana wamebakia na juz katika maneno ya wanaochuoni, au kuna maneno ya mwanachuoni mujmal, ajua hapa nitafanya talbis. Hana ahli sunna anaelewa katika ijmal katika makamu ya kubainisha haifai, ni katika wasail ahli albid'a, katika takrir batilihi. Mimi nitamalizia maneno ya mwisho tu, nisiwachoshe watu sana. Tamalizia maneno ya Sheikh Al-Fauzan hafidhahu Allah Ta'ala. Sheikh Fauzan anasema nasma'u fi zamanina hadha, sisi tunasikia katika zama hizi tunazoishi. Hafidhahullah yuko hai. Man yatakallam fi a'rad al-ulama, tunawasikia wale wanaozungumza heshima, wanaozitaja kwa vibaya heshima za maulama, tunawasikia. Wanasbihi, na kuwanasibisha wanawachuoni bilghabaa waljahl, kwamba ni watu tu, yani ghabi ni mtu sijielewa elewa na kadha, ni watu tu, kwani wao si watu na si watu. Yuko mmoja alizungumza kwa tabligh, ana aqulu qala Allah ta'ala waltakum minkum umma, alafu unapinga jamaa hapa, ndio nini sasa? Kwani aya si kwa mtume? Hiyo aya haikujua masahaba. Wapi masahaba walitengeneza jamaa ya kutoka makundi ile ya kitablighi? Wapi? Yani anta afhamu an-nas bikitabillah min rasulillah wa min ashabi rasulillah wa min at-tabi'in wa a'immatil huda. Kulikuwa na kundi gani la gura la toka msikiti wa Madina lenda Quba la masahaba? Kama wakati huo ilikuwa watu hawapiki labda na tende zao, wamebeba matende na masufu.
Tusema sufuria wakati huo. Wapi umeona? Wapi umeona? Sasa asema ana aqul waltakum minkum umma, kwa hapa ndo dalili. Wewe mbona msogora hivyo? Yaani hakukuwa na misikiti wakati wa bwana Mtume. Sasa Mtume aliwatoa watu jamaat kama nyinyi mnavyotoa watu jamaati, tena watu 10 kuwe na amiri, baada ya hapo watu watie udhu, waswali rakaa mbili, waombe dua ya pamoja, watoke. Msikiti hadi msikiti. Huku watu makundi ya wanawake. Wana makundi mpaka masturati bana. Wapi uliona? Wanasema ahlul ilm, Aisha alikuwa na ilmu nyingi kuliko baadhi ya masahaba. Wapi uliona Aisha alitoka na kikundi anafanya dawa? Lakini wao wanatoa mpaka makundi ya wanawake. Alafu dalili waltakum minkum umma. Na anasema hawa wana vitu moyoni. Allah amehamisha jambo kutoka kwa Waarabu limekwenda kwa Wahindi. Watu wamemaliza thanawi katika maahidi ambazo zinasimisha na unashangaa. Tunajisemea. Yani amefikia mtu anafanya istinbat. Yeye hii umma haikufahamika maana yake. Jamaati hizo huku na kule. Mafanikio yetu hapa duniani, kaburini, milele kesho akhira ni kufuata dini kamili. Baada ya hapo Allah kaumba, Allah hivi, Allah kukufanya wewe kwa mwanadamu, kukupa thamani ya dini. Kama hivyo Allah ingetaka kufanya kuwa mende, uchache wa shukrani tusemeni alhamdulillah. Watu wasema alhamdulillah msikitini kwa ajili hiyo, nani yuko tayari kufanya juhudi ya dini kutoka? Tunyanyue. Mtu mwingine anaweza akanyanyua hivi huko hayuko tayari. Aona haya. Tutoka twende wapi sasa? Huu ulikuwa utaratibu wa bwana mtume, hiyo waltakum umma. Hii aya si iliteremka kwa mtume. Hiyo waltakum minkum umma iliteremka kwa mtume. Masahaba walielewa wapi walitengeneza makundi. Utaratibu huu sikaoteshwa Maulana Eliasa. Si mwenyewe ndo anavyosema kaoteshwa usingizini. Sheikh Al-Fauzan anasema watokea watu wanawataja vibaya maulama na kuwanasibisha na ujinga maulama wa adami idraki al-umur, kwamba wanachuoni hawajui mambo, ndio wanavyozungumza kama tabligh. Anazungumza yule kijana kwa ujasiri, alhamdulillah, yani majawabu yake yanakuja. Tulivyotoa sisi zile bayani kuhusu matablighi, wamejibu jibu, wamesema, si kwa maana wamejibu hakika, majawabu yake yanakuja mazuri kabisa. Sema Sheikh Tuwaijir, kitabu kile kinaitwaje kinachotahadharisha tabligh, Alqawl albaligh, sema kimejaa umbea na uzanatiq ndani yake, yote maneno sio yake, ni qala qala qala. He, mjinga! Kwani ilmu yapatikana kwa njia ngapi? Tumeulize maulama, ilmu yapatikana kwa his wal khabar wal nadhar. Sawa sawa wazee, alhis wal khabar wal nadhar. Alhawas alkhamsa, sensor organs, watu wanapata ilmu kutumia albasar, alain, albasar, alsam', الذوق والشم وماذا واللمس، naweza kujua. Kadhalika an-nadhar, bahth na istiqra katika mambo. Kadhalika al-khabaru. Sasa mwanachuoni akaenda kitabu kwa sababu ya habari ya watu thika, unasema ni umbea na uzanadiq. Yeye unamnasibishia mwanachuoni kaandika umbea. Al-Qawl al-Baligh, Ibn Baz ameeleza kitabu kile ni kitabu cha kurejewa. Sheikh Muqbil, haya yote tutakuja kuwasomea katika maaradhi ya rad na jawabu kwa watu wa matablighi wajinga. Lakini hii ni tabia ya watu, wanafanana watu wa bid'a na mahizbi. Yani alimu ananasihi watu kitabu kile ni kitabu kina faida, Sheikh Fauzan ameeleza. Atokea mtu mjinga kabisa kwa vile kamaliza thanawi ananasibisha umbea na uzanadi kwenye kitabu alichoandika alim, kwa sababu ametajwa tu mashehe wa Kihindi. Ule uhizbia wa mfurukuta, kwa sababu katajwa Muhammad Eliasa Al-Kandahlawi As-Sufi, basi hapo aona yeye atupe tupe tu, akanyage tu kama vile burudoza. Na kuwanasibishia wanachuoni kwamba hawajui umur, hawajui mambo.
Wa adam fiqh alwaqi, hawajui yanayoendelea katika ulimwengu. Kama yaqulun wa hadha amrun khatirun. Sheikh anasema jambo baya sana. Fa innahu idha fuqidat athiqatu, ikikosekana thiqa, ile trust, uaminifu kwa maulama, fil ulama almuslimin, kwa wanachuoni wa Islam, faman yaqudu al-ummata al-islamiyya. Sheikh Fauzan anasema ni nani atauongoza umma wa Kiislamu? Ikiwa tayari tunatengeneza mazingira wanawachuoni waonekane hawana maana, watu wapoteze thika kwao, wasiwaamini, ni nani ataongoza huu umma wa Kiislamu? Sheikh anasema elezo yani marefu. Waman yurja'u ilayhi alfatawa wal ahkam, ni nani atarejeshwa fatawa na ahkam? Watu wana maswali, kuna hili shekhe, kifono sasa kuna mambo yametokea, nguruwe, figo la nguruwe ambua laingizwa kwa mwanadamu na apata uhai, watarajiwa kina nani wa kueleza? Je, yafaa sasa figo la nguruwe akaekiwa Muislamu? Sasa ndio kuwe na maulama, fatawa zarejeshwa kwao, watu warejea kwao. Nyinyi hawa ndio mwatusi, mtengeza mazingira watu wapoteze thika kwao. Ha? Wa a'taqidu anna hadha, Sheikh anasema na naitakidi jambo hili das ni kipandikizi, ni kitu kipandikizi kimepandwa min a'daina, kutoka maadui wetu. Wa annahu intala, kitu hichi kimepenya penya, ni khadaa imeingia ala man alladhina la yudrikun al-umur, kwa wale watu ambao hawajui mambo. Ili jambo la kuwadharau wanawachuoni na kuwatengenezea mazingira kama vile hawajui mambo, watu wasiwaamini, hichi ni kitu kimepandikizwa kutoka maadui, kimeingizwa na watu wengi, kimepenya kitu hichi kwa watu ambao hawafahamu mambo. Au alladhina fihim ghaira, au kuna watu wengine wana ghaira, wana ile hamasa fulani na kupenda dini, kupenda sharia, lakinahu ala jahal, lakini mtu huyo katika jahal. Fa akhadhuhu, watu wakachukua jambo hili la kuwatusi na kuwapunguza heshima yao wanawachuoni na kutengeneza mazingira ya kudhaniwa vibaya wanawachuoni. Watu wakalichukua jambo hili kwa ghaira, kwa maana imma ni hamasa, wakalichukua jambo hili. Fa akhadhuhu ma'khadha al-ghaira, wakalichukua ma'khadha al-ghaira, machukuo ya ile wivu fulani au kupenda dini, wa ma'khadha al-hirs, na machukuo ya kufanya pupa au kuharakia ala kwamba wao wana hirs na Waislamu. Ndio maneno wanazungumza matablighi, msizungumze. Yule bwana anasema tena kama ni mnakasha pawe na kweli wasimamizi, sababu lolote laweza tokea. Sisi tuna uchungu na umma, yani tablighi na matablighi wana uchungu na umma. Cha mchezo ni mchezo. Oja siku yako inakuja biidhnillah ta'ala. Watu wengine wote maulama kazi walioifanya hii dini ilienezwa na matablighi kabla Muhammad Eliasa. Dini ilifika wapi? Ilifika kwa utaratibu wa kitablighi wa kutoka makundi na matabu yenu ya Kandahlawi haya. Mtu anasema yeye ana uchungu. Wewe una uchungu kuliko masahaba wa dini. Lolote laweza tokea, unatisha watu bwana. Sheikh anasema lakini al-amra la yakunu hakadha. Sheikh anasema mambo hayako hivi jamani. Anasema a'azzu shay'in fil umma humul ulama. A'azzu shay'in fil umma humul ulama. Yani kama kuna kitu bora tukufu katika umma ni wanawachuoni. Fala yajuzu, haifai an nantaqisahum, kuwapunguza heshima yao na nafasi yao, kuwakosoa, kuwatia ta'an bila haki, kuwakosoa bila haki na kuwatia ta'an. Ta'ani haina haki, ta'ani ni ta'ani, lakini kuwakosoa uweze kumkosoa kwa haki, amekosea kadha kwa ajili ya kadha. Naam. Au an nantahimahum, au kuwatuhumu biljahl, kwa ujinga, wal ghabawa wa bilmudahana, au wengine kwamba hawa wanajipendekeza bwana, ulama usalatini hawa maulama, ونسميهم علماء السلاطين. Sheikh anasema tunawaita maulama salatin, maulama wa watawala, wajipendekeza kwa watawala.
Au ghairi dhalika wa mengineo. Fahadha khatarun adhimun, jambo hili ni hatari sana, hatari kubwa hii. Ya ibadallah, enyi waja wa Allah, falnattaqillah, tumcheni Allah fi hadha al-amr, tumcheni Allah katika jambo hili. Walnahdhar min dhalika, na tutahadhari na jambo hili, jambo la kuwadogesha wanachuoni. Baada dhalika, kama nilivyosema, si wakati umeenda, lengo na madhumuni kukumbushana jambo la ilmu na nafasi yake katika mujtamaa. Takiwa tusome ilmu ya kisheria, na sisi twasema asiyojua kusoma dini ndio mjinga kabisa. Na mtu hawezi kuwa ni mtu wa sunna bila ilmu, hawezi kuwa ni katika firqatun najia aliyoitaja Bwana Mtume bila ilmu. Tumeeleza qad taraktukum ala almahajjati albayda, nimekuacheni ala almahajjati albayda au ala albayda. Katika hadithi aliouliza madha ta'hadu ilaina ya Rasul Allah, akasema qad taraktukum ala albayda layluha kanahariha la yazighu anha illa halik, nimekuacheni katika bayda, njia nyeupe, usiku wake ni sawa na mchana. Njia ni mustaqim, kwanza imenyoka, alafu nyeupe, alafu usiku wake ni sawa na mchana. Hebu itazame njia hii nyeupe imenyoka, mchana wake sawa na usiku, yani usiku sawa na mchana. Hii ndio njia aliyotuacha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini kwa nini jamii imeacha njia iliyonyoka? Kwa nini jamii yaishi katika kiza hali ya kuwa njia yao ni nyeupe imenyooka na usiku wake ni sawa na mchana, hakuhitaji mataa? Mtume ameiacha njia nyeupe, lakini Mtume akasema innahu man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kathira, atakayeisha ataona tofauti nyingi zinazokhalifiana na njia sawa. Kama haya tunayaona kwa watu, kama haya watu wanasibishana sunna, lakini wao ndio wa kwanza kuwatukana ulama wa sunna. Watu wanasibisha watu wa sunna, lakini wao wana wahami kina Sayyid Qutb, watu makhawarij. Hicho kitabu Al-Mizan anachokitumia bwana Al-Jamia fil Mizan, huyo muallif wake aliyokitunga, ukatazama humu ndani alivyotukuza kina Sayyid Qutb, alivyotukuza kina Qaradawi. Kweli atokea mtu wa sunna yawa huyu ndo marjaia yake, huyu Mishari huyu ndo yawa ndo marjaia mtu. Mtakuja kuona tofauti nyingi mpaka unashangaa, yani watu wana nini, watafuta nini? Wallahi, mbona mambo yako wazi. Na hicho kitabu basi, kama ni mtu wa research, ni kitabu kimejibiwa hicho. Yani hicho kitabu Barahiana anachokitumia kimejibiwa, kimejibiwa vizuri kabisa, na watu wameeleza mambo wazi. Siku nyingi yeye kaja kachukua kitabu hilo na kuandika upi salafia jadida, kwamba sisi masalafia jadida, salafia original, anukuu watu wa bid'a, watu wa hawa. Alafu mtu ajinasibisha na sunna, na watokea watu wengine nao wajinasibisha na sunna, wamtetea mtu huyo. Sasa hiyo vitabu vimejibiwa. Bwana kijana mmoja au bwana mmoja ameandika kitabu kinaitwa Fathul Ali fi bayani mahtawa alayhi mizanu mishari al-Matrafi fi tatfifi wa khusran al-jali. Fathul Ali, Fathul Ali, funguzi wa juu kabisa, wa wazi kabisa, wa juu, mtu yote anaweza kuelewa katika yale yaliyokusanywa ndani yake katika hicho kitabu. Fi mahtawa alayhi mizan, kwa sababu yamekiita aljamia fi almizan, yale yaliyokusanywa na hiyo almizan ya huyo Mishar, min tatfif, wailul lilmutaffifin. Mizani imekusanya ndani yake nini? At-tatfif wa madha wal khusran aljali. Amemjibu kwenye halaka mbili. Watu kama wana bahthi wana yani ni kustadili na watu hao. Kwa kitabu mtu amewatusi wanachuoni zaidi ya 20 ndani ya kitabu. Wanachuoni wote wa ahli sunna, yeye kawasema vibaya. Wewe mtu wa sunna, innahu man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kathira. Mtume alisemaje? Alaykum bima araftum min sunnati, ni lazimiane na yale mlioyajua, maarifa, ilmu. Ndio maana huwezi kushika njia sawa mpaka ufanyaje? Uwe na maarifa, na maarifa yanakuja kwa taallum. Alaykum ma araftum min sunnati wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin al-mahdiyyin min ba'di.
Mpaka mwisho wa hadithi. Ndugu zanguni, kusoma dini ni wajibu. Kuwasomesha watoto dini ni wajibu. Kuwasomesha wake zetu dini ni wajibu. Na elimu nyingine imma ni farad kifaya, mtu akiwa daktari mmoja katika mji tutosha, au wawili watatu yatosha. Tukiwa na mafundi umeme watatu wanne watosha, sio atatuwekea tu umeme msikitini na mafeni. Lakini wewe kuswali ni wajibu. Huwezi kuswaliwa na mtu wewe. Huwezi kutiliwa udhu na mtu. Hawezi kukuaminia mtu mwingine akaamini imani ya sawa. Atakaoamini imani ya sawa wewe mwenyewe. Lakini kiwiliwili kidole cha kuma, yaweza mwingine ukampa, piga sindano hapa nitakupa 10,000. Swala waweza swaliwa hata kwa milioni. Milioni mtu utokea mtu nswalie haiswihi. Sasa tuna wajibu wa kusoma dini. Mbona watu wanapuuzia ilmu hii? Lakini kadhalika tuna wajibu wa kujua wasomi na maulama na heshima yao na nafasi yao. Na atakayetokea yoyote kuwadogesha na kuwasa vibaya maulama, ni haki yetu kusimama na kupambana naye. Nafahamuni kwamba anna hadha din qama bi amrayn ithnain, dini hii imesimama kwa mambo haya mawili: bayanul haqi, jambo la mwanzo ni kubainisha haki, na jambo la pili ni radd ala ahli al-batil, kubainisha haki na kuwajibu na kuwarudi wale wanaokinzana na haki. Dini ilisimama hivi. Ukitazama mambo yote ya dini, Mtume alibainisha na alipingana na alirudi wale wanaopingana na ile bayani aloitoa. Dini yasimama hivi. Kuna watu wana vigegezi hawapendi mawaidha haya, na watu wapenda mawaidha ya visa vya manabii vile. Siku moja basi ndio shekhe wake. Wamefanya nini watu wa namna hiyo? Au kina Asman Maalimu wamefanya nini toka ndio Unguja? Ni visa tu vya mitume basi nini? Mwisho alitoka huku sio kama kasoma Kisauni, alikuwa na harufu ya sunna, sasa hivi nayo yupo kwenye vinara vya maulidi. Umeona? Sababu dini haijengwi kwa misingi hiyo, dini ina misingi yake. Ubainishe haki bila kuonyesha, bila kuogopa lauma talaim, lakini lazima urudi upambane na wale wanaopingana na haki. Na hili ndio jambo katika mafanikio yote. Ukifuga kuku unafanyaje? Watafuta misingi, kuku wafugajwe na kadha, alafu kuna protection, au sio? Watafuta vitu ambavyo vitaweza dhidi, yani uweke kinga, kuna sasa hapa dawa hii yatibu hivi ili kuku asipatwe na nini? Na maradhi. Wewe ukiwa na gari mtu akiichuna uonaje? Akitokea mtu ile Prado yako akaichuna rangi, wasikia raha eh? Acha, si kawaida tu, kachuna tu. Lakini mtu akichuna dini, akiharibu dini, akisema wewe wanuna, jitazame, una tatizo wewe. Wewe una tatizo. Yaani gari yako ikiguswa waruka. Au mtu akitaka kumwingilia mkeo waonaje? Si unapambana? Tusende kwenye mke. Mtu akija tu na nyanya zako, uza nyanya sokoni, akasema tu hizi nyanya gani hizi? Hamna kitu, hizi nyanya hizi mbaya. Wewe utafanyaje? Utakaa haya. Sasa kama nyanya waweza simama huku mwaita sijui nyanya mbibi, sikusudii nyanya bibi, na kusudia tungule au tomato. Tomato. Sasa hebu tazama, mbona mna vipimo vibaya? Malakum kaifa tahkumun? Watu wakipingana na watu wanaoharibu dini, na mtu ana bwana, unasema watu, nataka tuseme mbuzi. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wa jazakumullahu khair. Mashekhe wapo watafanya taalik, Sheikh Abu Hashim yuko pale, Sheikh Abu Al-Khattab na mashayikh, maswali watajibu wao. Sisi sasa hivi tushaamua fama fahuwa. Tukipata munasaba Mombasa twasema, tukipata munasaba Ulaya twasema. Hamjaelewa? Jazakumullah khair.